Mawe.
Mwadau wa boxing, ngumi, mawe. Leo niko maeneo ya Mwananyamala A kwa Joseph Kaseba, alikuwa bondia ila kwa sasa hivi ni kocha. Nipo katika gym yake na maswali machache kuhusiana na mpambano wa tarehe 14 ya mwezi wa 8 2020. Anazungumziaje mpambano huo na anamzungumziaje Mwakinyo kwenda kushiriki game kubwa sana ambayo itakayofanyika pale Mlimani City jijini Dar es Salaam? Tumsikie na yapi ya kusema kuzungumzia mpambano huo wa tarehe 14.
Naitwa Japhet Kaseba, champion. Napenda kuzungumzia kuhusu mechi ya Hassan Mwakinyo ambayo inatarajia kufanyika Mlimani City pale. Kitu ambacho nataka kujaribu kuzungumza ni kwamba Watanzania tujitokeze kwa wingi kwa ajili ya kumpa support, kwa sababu ni kijana chipukizi, ni kijana ambaye anapigana kwa ajili ya kuwakilisha nchi. Kwa chuki chuki zote binafsi, tamaa, wivu na vitu tuweke pembeni, wote twende kumsupport Hamisi Mwakinyo, Hassan Mwakinyo samani. Kwa sababu Hassan Mwakinyo anapigana kwa ajili ya kuwakilisha nchi. Kwa hiyo anaposhinda Hassan Mwakinyo ameshinda nchi ya Tanzania. Anaposhinda Hassan Mwakinyo ameshinda nchi ya Tanzania. Kwa hiyo pale ni nafasi pekee ambapo tumeweza kupata rais ambaye anasupport kila kitu, anasupport michezo. Tumeweza kumpata waziri ambaye amesupport michezo, na kwa mara ya kwanza professional imeweza kutambulika rasmi ndani ya Tanzania. Kwa nafasi pekee kubwa, na kama unavyoweza kuona hata mapambano ya kufanyika katika ukumbi tofauti, makumbi makubwa tofauti na zamani ambapo sisi tulikuwa tunacheza wakati ule Magomeni, Kondoa, katika kumbi za kawaida sasa za chini. Kwa sasa hivi ni muda mwafaka tukiipa support boxing professional, ina maana ma professional to boxer watazidi kufanikiwa na boxing itafanikiwa na mwisho wa siku nchi itafanikiwa pia vile vile. Kitu ambacho nataka nizungumze kwa ajili ya kuipa support nchi yetu, kwa ajili ya kumpa support waziri wetu kwa kuweza kuikubali na kuitambua rasmi professional boxing, kwa Watanzania wote, washabiki wote wa boxing, hata wale ambao sio washabiki wa boxing, tuweze kujitokeza tarehe 14 katika ukumbi wa Mlimani City kwa ajili ya kumsupport Hassan Mwakinyo, lakini kwa ajili ya kuisupport professional boxing, kwa ajili ya kumsupport rais wetu, kwa ajili ya kumsupport waziri wetu, na kwa ajili ya kujisupport sisi wenyewe kama maboxer wa Tanzania wa professional. Kwa hiyo tunasema kwamba wote tujumuike pale, tuondoe chukichuki zetu binafsi, tuondoe malumbano yetu, tuondoe tofauti zetu, tuweze kumsupport Hassan Mwakinyo, tuweze kusupport boxing Tanzania, tuweze kumsupport rais wetu pamoja na waziri wetu, sio? Big up boxing, professional boxing ndani ya Tanzania, sio?
Kama ulivyomsikia Joseph Kaseba amewahamasisha Watanzania wote wanaopenda ngumi na washabiki wa ngumi siku ya tarehe 14 waje kwa wingi sana, waje kumsapoti Mtanzania mwenzao Hassan Mwakinyo pale Mlimani City tarehe 14 ya mwezi wa 8 2020. Ulikopo nami mtangazaji wako Miriam Kefas kutoka Medani TV.